Ndugu yangu, mimi nimekuita bwana Fredwa, mambo yameshafika hapa.
Kwa sababu gani?
Unajua Fredwa, unaifahamu mimi na mtoto yule mwanangu, yule mtoto Badi,
Ndio. Mtoto Badi namjua.
lakini cha ajabu tabia anazozifanya mimi sijapendezewa nazo kabisa. Fredwa, mimi nawaleta hapa mama zake, lakini cha ajabu nikileta tu mama zake anafanya vitu vya ajabu ajabu.
Yaani mtoto huyu mtoto Badi.
Huyu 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 huyu.
Yule mwanao mfupi mfupi. Wabacho. Yule mwanao mwenyewe anakusumbua vipi?
Mimi nashindwa kujielewa kwa nini anasumbua mtoto mdogo kama yule.
Inakuwaje kijana mdogo kama yule anakusumbua?
Na mimi ninavyoleta mama zake hapa nyumbani anatakiwa ajifiche, awe na heshima na mama zake. Lakini cha ajabu huyu mtoto anakuwa yeye ndo wa kwanza kuwawekea upupu kwenye maji ya kuoga.
Eh? Kweli?
Mtoto mdogo ana hatari yule.
Yule yule.
Yule yule. Yeye ndo anakuwa ni watu akifika tu anachukua matope anaenda kuwapakaza kwenye nguo zao.
Wabacho, sikia kitu. Yule mtoto bwana asikupande kichwani. Mtoto umemlea mwenyewe kwa kwako mwenyewe. Sasa nakushindwa vipi akili?
Ndio maana mimi nimkuita ndugu yangu Fredwa tuzungumze, tujadili, tujue tunafanyaje. Mimi yule mtoto mpaka namshindwa sasa, naanza kumshindwa kwa tabia zake. Tabia zake ni mbovu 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 mbovu. Kwa nini mama zake unavyokuja hapa nyumbani kwangu yeye wafanyie vitimbwi? Why?
Kwani ndugu yangu hauna sehemu zingine za kuwapeleka mazingira mengine?
Hii ndio nyumba yangu, hii ndio nyumba yangu ya ulisi nilioachiwa. Niwapeleke wapi?
Bwana Bacho. Mimi ngoja nikwambie kitu. Mimi naomba tuende tukakutane na mtoto Badi tukazungumze.
Ukazungumza naye? Utamweza?
Twende bwana.
Twende. Twende.
Bwana mtoto Badi, vipi kwanza ujambo?
Jambo.
Anyamkio.
Jambo.
Marahaba mwanangu. Sasa ni bwana, mimi nimepokea malalamiko kwa mzee wako. Kwa nini unamsumbua sumbua baba? Eh? Kwa nini unamsumbua sumbua baba? Mimi baba kaniambia kila kitu kwamba yeye akija wageni zake hapa sumau, mao unawachapa bakora, mao unawekea upupu kwenye maji.
Mimi naenda panda na
Unaenda kupanda nini? Eh? Badi. Kwa nini unamsumbua mzee?
naenda panda jua ndizi.
Unaenda kupanda juu ya ndizi? Alafu ukishapanda juu ya ndizi ndio unafanyaga nini? Inamaanisha hizi ndizi ndio unazopandaga hapa, si ndio?
Eh.
Alafu ukishapanda kule juu unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini?
Kule juu. Kule juu ya
Unanyau. Kwa wale paka ndio unawatishia mama zako wadogo akija hapa.
Tija.
Bwana bwana bwana, tulia bwana, mheshimu mzee. Sawa? Mheshimu baba, umesikia? Umesikia mtoto Badi? Mimi bwana Bacho, bwana dogo nimekutana naye. Nimeongea bwana, nimeongea naye. Ila bwana anaonekana ni kiboko alafu ni mjeuri. Maana mambo aliniambia hayafai kabisa. Maana ananiambia anapanda juu ya ndizi. Anapanda juu ya ndizi. Anashika mapaka manyau yale. Anawatishia watoto mama zake wadogo.
Ya, jamani. Yaani anapanda juu ya ndizi anachukua mapaka anawatishia nani mama zake.
Na kaniambia hadi upupu anaweka.
Mpaka upupu.
Bwana Bacho, sikiliza nikwambie ndugu yangu. Wewe bwana, mimi naona hawa watu zako, mimi naona bora wapeleke majukumu.
Mtoto huyu. Majukumu kule, majukumu kule ndugu yangu, kule majukumu hapafai.
Kwa nini hapa pale?
Majukumu kule kuna mambo ya hatari. Majukumu kule, wewe muone vile vile. Majukumu yani ukienda majukumu utasababisha mambo yote yaharibike.
Kwa nini?
Wewe unajua majukumu ile mambo yake. Yaani kule kila kitu kwao, kila kitu kwao sawa. Sasa mimi ninachokiona bwana Fredwa, hii nyumba nitaweka ukuta katikati.
Ndio.
Nitaweka ukuta. Watakavyokuja wageni wangu, ule ukuta, yule mtoto Badi nitamchukua nitamrusha
Sehemu ya pili.
sehemu ya pili. Atakaa mule mpaka watakapoondoka. Hiyo ndo dawa yake niliyoiplan.
Na ule Na ule si mtundu, si anaweza kurusha hata mawe kama akisikia baba atakuwa huyu kuna mtu kamuingiza huko ndani.
Lakini Amna, nitamfunga kamba, sitaki kuchanganya. Lakini kwa majukumu usinishauri niwapeleke watu zangu majukumu. Majukumu imeharibika, chafu. Imeharibika, imeoza ili majukumu chafu. Haifai hata kidogo.
Sikuelewi.
Haifai. Kama unataka isifai, nenda wewe majukumu.
Ah bana, mimi si.
Ukakutana kina Bolt.
Siwezi.
Kuna watu wa Bolt kule.
Kusini Bolt.
Basi bwana limeisha hilo.
Basi poa.
Haya bwana.